Kwanza tumshukuru Mungu kwa kila jambo na nimefanikiwa kutua salama jijini Mwanza kwa ajili ya mchezo wetu wa leo dhidi ya Pyramids FC kutoka Masri. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga, wanachama wa Yanga na wapenzi wa soka wote jijini Mwanza, naombeni tuje tuishangilie timu yetu kwa nguvu zote, kwa sababu kwa Tanzania Young Africans Sports Club ndio wawakilishi pekee ambaye tumebakia kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa namna yoyote hakuna budi wengine kutusapoti. Ndio mfumo, mwenzako akiwa kabakia msapoti ili maisha mengine yaendelee. Kwa hiyo tinga jezi yako mpya brand chapa GSM ikiwa inakuchagiza kuja kusherekea, kufurahia. Matokeo ni dakika 90, lakini hamu yetu kama uongozi tunatamani tuweze kushinda ili tuweze kusonga hatua nyingine na kwenda mchezo ambao ni second leg kule Masri uwe mwepesi zaidi. Kwa hiyo naomba mashabiki wa Yanga, wanachama wa Yanga na watu wote wenye mapenzi ya Yanga tuisupport Yanga. Hii ndio timu yetu, hakuna namna, na hivyo tutafika kwa kushirikiana. Kikubwa, Mwalimu Mwinyi Zahera unapoongea naye akwambia nimeandaa kikosi kwa ajili ya kupambana. Na kingine ambacho ni kizuri, ukimuuliza Kapteni Papi Kabamba Shimbina Juma Abdul, kapteni msaidizi, wanakwambia we are ready kupambana. Kwa hiyo inakupa hamasa kuona kwamba hawapo kwa ajili ya kushindwa, hawapo kwa ajili ya kupoteza kama wachezaji. Na sisi kama viongozi tumeshafanya majukumu yetu na kila kitu kwa wakati kimefanyika, lakini nataka niwaambie tu chochote kwenye mpira kinawezekana. Tuombe Mungu inshallah, matokeo ni baada ya dakika 90, lakini sisi tunaamini kwamba tunashinda tena kwa kishindo, tunaamini hilo.
Tumepata taarifa kwamba kuna baadhi ya mashabiki upande wa pili tunafahamu kwamba watakuja nao. Hili lipoje? Tunazungumzia wa nini wenzenu Simba.
Hawakataliwi kuja, waje, kwa sababu hawana timu ambayo imeingia. Kwa hiyo waje waishangilie Yanga, wanakaribishwa. We are Tanzanians. Umeelewa eh? Kwa lazima tujue thamani yetu, tujue utu wetu. Tunawakaribisha. Football sio uhasama, football ni ushabiki ambao unatakiwa positive na negative, na watu wanapokosea tuambizane. Hakuna investment iliyofanyika, tuchaneni. That's life. Maisha inabidi yaendelee, lakini kwa mashabiki wa Simba ama mashabiki wowote, naomba kabisa leo mje muishabikie Yanga. Inayochezwa ni Yanga, inayocheza uwanjani ni Yanga dhidi ya Pyramids. Muwe na uzalendo, mtengeneze himaya ya mapenzi, mtengeneze himaya ya Utanzania, muje muishabikie Yanga leo. Tafadhali sana.
Maelezo ya mwenzako Haji Manara amesema kwamba wanayanga wamejipanga kumzuia, lakini yeye hatojali, lazima atafika na lazima ataishangilia Pyramids. Wewe kauli hiyo unaipokeaje?
Mwenye kusema hakatazwi, aje, tunamkaribisha aje afurahie soka la Yanga. Kama timu yake haipo, tunamkaribisha, Yanga ipo. Na uzuri Swaiba wangu yeye ni kipenzi sana wa Yanga, kwa sababu haipiti posti moja mbili, lazima ataigusa Yanga. Hana maisha bila Yanga, Swaiba wangu. Hatari. Wape salamu, waambie kwamba chuma kimetua, nipo Mwanza. Tukutane, tufurahie, tuishangilie Young Africans Sports Club ndani ya CCM Kirumba leo saa 10 kamili alasiri. Asanteni sana.